Upi?
Sasa mbona unajifanya mgumu hivyo, unanifanyia hivyo hivi kweli mimi nitaweza kukaza mwezi wote huu?
Mr. Kibaba, kila siku unanisumbua kila kwani wewe usomwe hela lakini Billy.
Au wewe una kimtu ukitoka huko kinakupunguzia shida zako, ukirudi hapo unajifanya mgumu, utaki utaki, si ndio?
Nani sasa?
Wewe mimi nitamjua.
Yupi sasa?
Sijui mimi nani. Ukija hapo unajifanya mwepesi, unajifanya utaki utaki.
Mbona uko somo hela lakini mimi nishakwambia sitaki. Mbona kwa hivyo lakini? Usinisogelee Billy, mbona hivyo lakini? Nimeshakwambia sitaki. Mbona uko somo hela wewe baba?
Sasa hivyo bwana.
Kwani wewe huoni mwezi huu? Hauoni mwezi? At least hata ungekuwa umenioa, ningekuonea huruma usiku. Haya, mimi na wewe ni wapenzi tu.
Sasa kama wapenzi unafanya nini hapa?
Sitaki sasa.
Sikia. Sio kama eti ile. Si dhambi tu siku moja tu tuna mara moja tu.
Afu kama unachukulia poa eh. Kwa hiyo unaona dhambi kidogo, si ndio? Mimi siwezi nikafanya na wewe mchana. Kwa upeo hata umefunga sitaki.
Mimi nataka bwana. Sasa kama hutaki unafanya nini basi uondoke. Unakaa machoni mwangu unafanya fanya nini? Kazi kunibania. Toka bwana nisikuone nani.
Naondoka sasa.
Ondoka toka.
Naondoka ndio.
Toka. Tena nakwambia aje usirudi. Usirudi kabisa. Habari unakaa unajicholesha tu hapa mimi nakuvumilia eti hutaki kunipa, nataka mazingira yangu unaninyima. Nimekumaini nakwambia usije ukarudi. Nitakuja nikupasue nakwambia. Wewe hujui mimi nataka nini moyoni wewe. Cheti kabisa. Wote unavichupa eh. Haya nakuomba. Unanikazia mwezi mwezi, unaujua mwezi wewe. Sawa najua nakosea najua. Kichupa. Sawa sijakuoa ndio. Sasa unafanya nini hapa kama sijakuoa unafanya nini? Tunajaribiana eh. Kila siku unatengua vyungu tangia cha kwanza mpaka sasa hivi. Sijui kama nimefunga mimi mtoto wa watu. Nimetengua vyote. Kila siku nikikuona babaika kugeuka hivi. Usirudi nakwambia hapa. Sana.
Bwana Billy. Maalim, asalamu alaikum.
Salamu alaykum bwana.
Hiyo alaikum salamu yako umeitikia kinyonge maalim. Shida nini yani? Maana leo kidogo nakuona sio kama siku zote, yani upo kidogo off mood yani.
Unajua ndugu yangu, tunatafuta watu kwa ajili ya kutupunguzia shida na matatizo yetu. Ila habari unaishi na mtu anakuongezea mizigo na shida zako. Changamoto. Yaani kama naishi na mtihani, nikaa nimepewa mtihani sasa niishi nao mtihani wapi? Ukiufaulu vizuri, ukifeli basi.
Ah. Hapo sawa maalim, ndo nimekuelewa kwa sababu nimekuuliza makusudi. Nilijua labda utanificha. Nilipita hapa lakini hamkuniona. Nimesikia kurupushani, sitaki nataka, sitaki nataka, sitaki nataka. Kwa hiyo nimekuuliza makusudi, nilijua utanidanganya.
Sasa mimi nikufiche nini wewe mtoto wa kiume mwenzangu? Maana masuala ya kiume kama lazima nikwambie. Lazima nikwambie mtoto wa kiume mwenzangu ndio hiyo. Mtu ananibania ananikazia. Hataki kunipa hata kidogo. Na mimi mtoto wa kiume unanijua, wewe unajijua wenyewe wa kiume tulivyo sisi. Mtu hataki hataki.
Sasa maalim, unajua huu ni mwezi mtukufu. Sawa? Na mwezi mtukufu kama huu inabidi uheshimiwe sana. Labda mimi nikupe elimu kidogo. Huu mwezi ni mwezi ambao watu huwa wanafanikiwa sana. Inamaanisha kama wewe na mpenzi wako au na nani, mkiwa mnafunga, jioni mnapiga dua, mnamwomba Mungu shida zenu, basi shida zinakuwa zinafunguka haraka. Mwenyezi Mungu anakuwa anajibu maombi yenu haraka. Sasa inabidi tuuheshimu mwezi. Mimi ni sio upande wako wala ni sio upande wa shemeji, sawa eh? Mimi najua huyu mwanamke hujamuoa. Nalijua hilo, nalifahamu. Kweli si kweli?
Kweli kabisa mtoto wa watu yule.
Huyu unaishi naye tu hapa kama mpenzi.
Ndio.
Na hata kama ungemuoa, vitu kama hivi katika mwezi kama huu navyo vingekuwa si haki. Shemeji yupo sahihi 100%. Lakini na wewe kwa upande wako pia upo sahihi kwa sababu unadai haki yako. Lakini inabidi uangalie haki yako unadai wakati gani. Huu wakati ni wakati wa kutulia na kumwomba Mwenyezi Mungu.
Sasa unataka kuniambia mahalimu unashindwa kuvumilia huu mwezi ukapita ndugu yangu ndo ukaanza hizi pilika pilika zako. Sawa? Kwa hiyo mimi nadhani mahalimu umenielewa.
Nakuelewa ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi nadhani mahalimu umenielewa.
Jesus.
Shem. Shem.
Abe.
Samahani, njoo mara moja. Baba, kweli.
Najiona mwenyewe. Tatizo.
Shem za saizi.
Salama.
Wewe naona uposalimiwa na majirani zako iteka kwa sauti vizuri.
Si nimeitikia.
Umeitikiaje hivyo?
Sasa Shem, sijui niweke lugha gani ambayo nitaeleweka. Mimi naomba niliweke wazi hili, sawa? Mimi ni mtu mzima, we mtu mzima, ndugu yangu hapa mtu mzima. Shemeji, kiukweli leo ulivyopita hapa hujasalimia cha kwanza shemeji yangu. Nikajua kabisa shemeji itakuwa leo ipo off mode. Najua shemeji ipo katika hali gani. Lakini ulivyopita nikageuza na shingo yangu shemeji yangu, mama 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 mama. Shemeji ulitengua chungu changu. Baba, mimi sikufichi.
Anafunga funga nini?
Shemeji alitengua chungu changu kabisa. Umeona? Lakini kwa vile mimi ni mtu mzima na najielewa, nikaona nikajiweka kwenye mstari. Kwa hiyo shemeji, mimi nimegundua tatizo lipo wapi. Labda mimi niwaombe kitu shemeji. Huu ni mwezi mtukufu. Sawa? Na huu mwezi ni mwezi ambao unakuwa na baraka sana. Yaani ukimwomba kitu chochote Mwenyezi Mungu basi huwa anakupa kwa wakati. Shemeji, mimi ni sio upande wako wala ni sio kwa huyu. Shemeji, kwa upande wako wewe upo sahihi kwa hiki unachokifanya. Lakini pia na huyu bwana yupo sahihi kwa upande wake. Yaani kila mtu yupo sahihi kwa upande wake. Lakini huyu bwana yupo sahihi ila anatakiwa aangalie nipo sahihi, huu ni wakati gani? Yaani hichi kitu ambacho mimi ninakihitaji kutoka kwa mke wangu au kwa mpenzi wangu ni wakati gani? Lakini nitakuwa naongea, lakini shemu leo chungu changu aisee kilikuwa kinatenguka. Kwa hiyo mimi niongelee upande mwingine wa mavazi. Shemeji huyu bwana ni mwanaume, sawa? Mimi mwenyewe shemeji ni mwanaume. Kwa hata ulivyopita hapa nilivyokuona shemeji yangu, kiukweli mimi mwenyewe
Wewe tu jirani yangu, siku ya kwanza kimetikisika eh? Chungu kimecheza eh? Mwambie.
Sasa kabla sijamwambia huyu ili swala la vazi, na wewe pia inabidi mjistiri, yani muda wote mjistiri. Kwa hiyo mjitahidi kuishi vizuri yani. Bwana, yani bwana ndugu yangu naomba nisikilize bwana. Yaani mimi nimeshindwa kuvumilia kabisa. Yaani nimeshindwa kuvumilia kabisa. Hichi kidude alichokivaa shemeji yani mimi niwaacheni jamani. Tutawasiliana baadaye sawa?
Ah.
Kwa sababu nakuona na mimi naendelea kukaa hapa, mimi nitaendelea kutengua kichungu changu alafu baadaye jamani.
Poa. Umeona sasa ushatengua chungu cha mwenzako. Na huko umetoka dukani, huko umetengua viungo vya watu kibao tu huko. Unajifanya umefunga, sio ufungulie. Hebu kwenda kabadilishe huko. Kwenda bana. Alafu wewe. Dada.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruhani na namsikia.
Hongera.
Umenichoma.
Umejitahidi siku hizi unajua kazi.
Wewe pia siku hizi unajitahidi sana. Unavaa vizuri. Mtaa mzima unasifia wewe. Nami nikupongeze kwa kuvaa vizuri. Ila nilikuwa nasemaje? Unaonaje tukaenda ndani tukapongezana kabisa, nikupongeza unipongeze.
Niache. Bado tu naanzaga ujinga. Unashinda kuvumilia jamani, siku 15 tu zimebaki.
Hebu acha ujinga, unajua. Wewe umenikuta nimekaa nimetulia hapa, sawa? Nimetulia nimejikaza.
Unajua uliponikisi umeamsha nini wewe hapa?
Kwa kosa langu mimi kukukisi.
Sasa sikia, leo unanipa.
Wewe toka hapa.
Yaani leo utanipa.
Bwana Billy nini?
Hizo.
Haya jamani, kulikoni? Naona kidogo nimwaelimisha kwenye swala la mavazi kidogo, naona mmetulia, mavazi mmeyatii sasa hivi mnajistiri. Haya, hizi fujo fujo za nini jamani? Nishaambia hizi fujo ziishe. Eh? Haya, ulikuwa unataka kufanya nini shehe wangu?
Mimi kwa naenda kubaka.
Yaani wewe bwana unakuwa mjeuri mjeuri mjeuri. Yaani uelewi wewe. Sio uelekezwe vipi yani? Yaani ungekuwa mdogo wangu ningeshakutia hata mabao sasa hivi yani. Kila siku unaelekezwa kitu hicho hicho, kila siku unaelekezwa kitu hicho hicho. Kwa hiyo nataka kuelewa ndugu yangu. Unaelekezwa huu ni mwezi mtukufu, basi jitahidi ndugu yangu kuwa hizi fujo fujo za nini sasa? Eh? Au tuje upande wako shemeji, au shemeji hizo siku za nyuma ulikuwa umpi wewe? Eh?
Mimi nampa kila siku wenyewe.
Sasa unapewa kila siku ndugu yangu, siku za nyuma unapewa kila siku, labda kusema ungekuwa akupi siku za nyuma kweli, lakini siku za nyuma anakupa fresh.
Sasa wewe mwezi mrefu.
Mwezi mrefu nini wewe? Sasa sikia mimi jamani, hapa ninachokiona mimi sawa? Shemeji hajakuoa wewe.
Ndio.
Wewe bwana wewe hujamuoa wewe.
Ndio.
Sasa mimi inabidi niingie sasa kwenye familia yenu sasa, kwa sababu naona kila siku mimi ni mimi tu nakuja hapa nakuta ugomvi ugomvi ugomvi. Sasa shemeji, naomba ukusanye vilago vyako uende kwenu mpaka huu mwezi utakapoisha ndo urudi hapa. Zimebaki siku 15 tunadhani. Na wewe bwana wewe uendelee kubaki hapa peke yako.
Hapo kweli, hapo baridi. Mimi hapo fresh, sina hata baya. Aende tu akae mbali hivi tunaonana nao.
Ndio naondoka.
Ndio, kwani ulishinda kujiongeza kuondoka mpaka ufukuzwe?
Sasa nisikilizeni. Maana naona tena naongea habari za kuondoka ondoka, naona mnakatakata. Au kama vipi maana mimi shemeji yako anaondoka leo. Kwa hiyo hapa mimi nadhani ugomvi ugomvi huyu madi usiendelee huu, maana naona ni ugomvi umekuwa kila mara ugomvi ugomvi. Wewe shemeji, chukua vilago vyako jiandae, mimi nakusubiri hapa. Twende kakae kwangu mpaka Ramadhani itakapoisha.
Ah. Aende kwao, si na kwenu. Mamako sipo na babako yupo. Ukakae nyumbani. Hilo hapana. Nini?
Mabahati.
Ndio. Mkwenda kachukua vilago vyako na unashangaa nini hapa? Hapo wewe nawe.
Mtenguo ule.
Anatengua kweli?